Oktoba 18 mwaka 2021, Wasafi Media tumefika tena katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa ajili ya kufuatilia kesi namba 27 ya mwaka 2021 ambayo ni ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, na mashahidi watatu wamekwisha kutoa ushahidi katika kesi hii ambao ni Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili, na kwa siku ya leo inakuja kwa ajili ya kuanza kusikilizwa mfululizo. Wakati Lengai Ole Sabaya akiwasili mahakamani hapa tayari kwamba yeye ni mfungwa kutokana na kukutwa na hatia katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 ambayo ilikuwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo ilikuwa ikimkabili yeye pamoja na wenzake wawili ambao wote mnamo Oktoba 15 mwaka 2021 walihukumiwa kwenda jela miaka 30, na kwa hivi sasa ameshaanza kutumikia kifungo hicho. Na leo wakati wanawasili alikuwepo ameonekana ni mtu ambaye mwenye tabasamu, lakini wakati huo akiwa amekwisha kunyolewa nywele zake kwa mujibu na taratibu za kimagereza. Inaelezwa kwamba ukiwa ndani kule lazima unyolewe kipara, na hivi ndivyo alivyoshuka katika mahakama hii.